Niwaambie Misungwi, leo mmefanya maajabu. Hongereni sana. Hongereni sana. Ndugu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Balozi Asha Rose Migiro, Katibu Mkuu Mstaafu Dr. Bashiru, wajumbe wa kamati kuu na wajumbe wa halmashauri kuu tulionao hapa, waratibu wetu wa kanda ya Ziwa Kaka Gachuma na Mama Bogohe, ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza pamoja na wajumbe wa kamati ya siasa mkoa na kamati ya siasa wilaya, ndugu viongozi wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake katika ngazi mbalimbali, ndugu Silveri Luboja Silvatori, mgombea ubunge wa jimbo la Misungwi, lakini vile vile nijue uwepo wa wagombea wa CCM wa nafasi za udiwani, waheshimiwa viongozi wetu wa dini, waheshimiwa wazee wetu wa Misungwi, pamoja na machifu wenzangu mliopo nasi, ndugu wanahabari, vikundi vya burudani, vikundi vya hamasa, pamoja na makundi mbalimbali, makundi maalum mlioko hapa. Ndugu wakazi wa Misungwi, kazi na utu. CCM oye! Misungwi oye! Ndugu zangu, baada ya shukrani nyingi na za dhati kwa Mungu wetu, niwashukuruni ninyi wakazi wa Misungwi kwa kujitokeza kwa wingi namna hii. Nilitegemea watu nusu ya uwanja huu. Nilipoingia macho yalikuwa kwenye nyusi, nasema what? Hii Misungwi. Kwa hiyo Misungwi, hongereni sana sana. Lakini hii ndugu zangu ni imani, imani kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini vile vile inaonyesha imani kwa viongozi wenu. Wana Misungwi, asanteni sana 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 kwa kuja kwa wingi namna hii. Ndugu zangu, ninafurahi kurudi tena hapa Misungwi. Haijafika miezi minne toka nimekuja hapa. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuzindua daraja letu lile la Magufuli pale Kigongo Busisi. Niliupokea mradi ule kama alivyosema ndugu yangu mgombea ubunge Silvetory kwamba niliupokea ukiwa kwenye asilimia 20-20 hivi, na sasa hivi nashukuru wanaendelea kulitumia daraja. Daraja limepunguza mwendo au muda wa usafiri kutoka Masaka kwa tukivuka pale kwa vivuko vile, hata mimi nilishawahi kuvuka, na sasa tunavuka kwa dakika chache. Kwa hiyo wana Misungwi, wana Mwanza, hongereni sana. Lakini nilipokuja kujitambulisha mapema mwaka 2022 nilisema nitazitimiza ahadi zote au miradi yote ambayo tulianza tukiwa awamu ya tano, ambapo mimi nilikuwa makamu wa rais. Na kwa maana hiyo daraja la Misungwi tayari tunatiki, reli SGR mnaiona inaendelea, iko asilimia 65 nadhani inaendelea. Lakini vile vile wakati ule marehemu aliacha, ndo kwanza tunazungumza kuhusu ukarabati au ujenzi wa lile meli kubwa pale, ni MV Mwanza, ndio MV Mwanza. MV Mwanza sasa tayari inafanya majaribio kwenye ziwa. Kwa niseme kwamba miradi yote ya pale Mwanza mikubwa tulioianza awamu ya tano nimeimaliza. Nimeimaliza ndugu zangu. Ndugu wananchi, mbali na miradi hiyo mikubwa, tumechukua hatua mbalimbali kujibu mahitaji ya maendeleo ya wananchi wa wilaya hii. Tumefikisha umeme kwenye vijiji vyote kama tulivyotumwa na ilani ya uchaguzi wa mwaka 2025. Tumefikisha vijiji vyote. Ilani ilisema tupeleke umeme kwenye vijiji vyote, Lakini tulipomaliza vijiji vyote tukajiongeza, tukaenda kwenye vitongoji. Lengo letu ni kila mwananchi wa Tanzania apate umeme kwa matumizi yake nyumbani, kwa uzalishaji atumie kiuchumi, lakini pia umeme ule ni usalama wa maeneo yetu. Kwenye mwanga si sawa sawa na kukiwa na giza. Kwa hiyo sasa tuko kwenye vitongoji. Kwa jimbo la Misungwi lenye vitongoji 323, tayari tumeshafanya vitongoji, ndio lenye vitongoji 724, tayari tumeshafanya vitongoji 401 na tumebakisha vitongoji 323 ambapo kazi na wakandarasi wako kazini. Lengo letu ni kuona kila mwenye anotaka umeme mwake ndani kwake apate umeme ndani ya nyumba yake, apate umeme kwenye eneo lake, wapate umeme wafanyabiashara ndogo ndogo kwa ajili ya kufanyia shughuli za kiuchumi. Katika kipindi cha miaka iliyopita mitano iliyopita pia, kama alivyosema mgombea ubunge, tulijenga zahanati 11, vituo viwili vya afya pamoja na hospitali ya wilaya. Tunapoendelea mbele na mkitupa ridhaa yenu, tunakwenda kukamilisha zahanati 4 zinazoendelea kujengwa na kuboresha zaidi vituo vya afya vilivyopo, ikiwemo kituo cha Busongo, kituo cha Kolomije na kituo cha Ndunduru. Tunakwenda kuviboresha zaidi viwe vituo vya kisasa vinavyoweza kufanya vipimo, hata operation zifanyike pale kama tunavyofanya sasa kwa mama wajawazito. Zaidi ya hapo, tulileta shilingi bilioni 21 milioni 600 kwa ajili ya sekta ya elimu ambazo zimefanya kazi kubwa kuwezesha elimu bila ada, kujenga shule mpya, kuongeza madarasa kwenye shule zilizopo na kujenga chuo cha VETA kipya kilichopo kijiji cha Masawe. Wilaya hii pia imepata heshima ya kuwa mwenyeji wa kampasi ya chuo cha uhasibu, yani TIA, cha mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo wilaya hii chuo kiko ndani ya Misungwi. Tunapoendelea mbele na mkitupa ridhaa ya kuendesha serikali, tutaweka kipaumbele kwenye kuongeza shule nyingine mbili za high school zenye kidato cha 5 na cha 6, mbili ndani ya wilaya ya Misungwi. Aidha, ndugu zangu, ili kuchochea shughuli tulileta pembejeo za kilimo ikiwemo mbegu za pamba kilo la 275,000 na mbolea ya ruzuku tani 1150. Tutaendelea kuchukua hatua zinazompunguzia mkulima gharama za kulima. Tutaendelea kutoa ruzuku. Ruzuku hii haishii tu kwa wakulima bali hata wafugaji, na ndio maana wameweka pale wafugaji Oktoba tunatiki. Ewe tumewafanyia mambo makubwa: chanjo za ruzuku, ujenzi wa majosho,
Kazi na utu,
ujenzi wa minada mipya na ukarabati wa lakini pia upatikanaji wa maji kwa ajili ya mifugo yetu. Katika kipindi hicho hicho miaka mitano iliyopita, jumla ya vizimba 400 vimeanzishwa katika mwalo wa Kigongo kwa ajili ya ufugaji wa samaki. Tunapoendelea mbele na mkitu, tunaahidi kununua boti mbili za doria kwenye ziwa, yani ziwa Victoria. Nataka niseme kidogo kwenye ziwa hapa. Tumejenga vizimba 400 ambavyo vinawafaidisha vijana wetu kufuga samaki na kupata ajira. Tutaongeza vizimba ili viwanda vya kuchakata samaki viweze kupata malighafi ya kutosha, pia kuinua ajira kwa vijana wetu.
Lakini katika hatua nyingine, tunajua wakina mama wa Mwanza shughuli zao nyingi ni kwenye ziwa, lakini ziwa lile lina wanyama wakali, mamba. Kwa hiyo tumeanza kazi ya kujenga uzio ndani ya ziwa, kuwaweka mamba pembeni na kutoa maeneo ambayo kina mama wanaweza kufanya shughuli zao, kiwemo kufua na mambo mengine mengi ya shughuli za kina mama. Kwa hiyo tutaendelea kujenga uzio ili tuwaweke wanadamu mbali na hatari za mamba. Vile vile niliarifiwa kuhusu ombi la wavuvi kutumia lililokuwa jengo la abiria la feri pale Kigongo kama soko la samaki. Mnaposema hivi, ndugu zangu wavuvi, na waelewa kwamba mnataka soko jipya, soko la kisasa kwa ajili ya kuuzia samaki. Kwa hatua ya sasa, sidhani kama kuna kizuizi chochote kwenye kuzuia jengo hilo. Nadhani halmashauri ilichukue na ifanyie kazi, lakini niwaahidi kwamba tutakuja kujenga soko jipya, soko la kisasa. Kama site ni hiyo hiyo, basi jengo hilo hilo tutakuja kulirekebisha liwe ni soko la samaki likiwa na maeneo au vifaa vya kuhifadhia samaki. Mbali na hilo, miongoni mwa ahadi zetu kwenye ilani ni kujenga soko kuu la kisasa la Misungwi, kujenga stendi mabasi madogo na pale Nyashishi, na kujenga stendi mabasi makubwa, ili tuzidi kuchochea shughuli za uchumi na biashara wilayani humu. Ndugu zangu wana Misungwi, ninatambua kuwa maji ni miongoni mwa mahitaji yenu makubwa na kuondoa kabisa mgao wa maji hapa mjini. Tayari kiasi cha shilingi bilioni 888 kimetolewa kwa ajili ya upanuzi wa mtandao wa maji wa kilomita 38, ambapo matenki mawili yenye ujazo wa lita 150,000 na lita 90,000 yamejengwa katika kata za Misungwi na Igokelo ili kupeleka maji kwenye maeneo ya mwinuko ikiwemo Mbela, Mwambola, Ng'ombe, Iteja na Mwamanga. Mradi huu umeshafikia 87% na utakapokamilika utawanufaisha wakazi 22,482. Na bahati nzuri waziri yuko hapa, anajua kwamba watu wa Misungwi wanataka maji kwa haraka na amekuja kusikiliza hilo. Kwa upande wa vijijini, tuna miradi 10 yenye thamani ya shilingi bilioni 65 inayoendelea kutekelezwa, ukiwemo mradi mkubwa wa Ukiliguru unaohudumia vijiji 19 vya kata za Usagara, Ukiliguru na Koromije. Tayari tenki la maji la lita 1,500,000 limekamilika katika kata ya Usagara na tenki la lita milioni 2 linaendelea kujengwa kata ya Ukiliguru. Mradi huu utanufaisha wananchi wapatao 85,500. Pia tuna mradi mwingine unaoendelea wa Ilujamate mpaka Buhingo unaotarajiwa kuhudumia vijiji 16. Hatua hizi zote na miradi hii yote ni uthibitisho wa dhamira ya Chama cha Mapinduzi na serikali yake kuhakikisha kila mwananchi anapata maji safi na salama. Tunapoenda mbele na mkitupa ridhaa, tutakamilisha miradi hii muhimu na kuongeza nguvu pia katika kushughulikia changamoto inayopita kwenye kata 4, lakini vile vile barabara ya Karume Buhongwa na barabara ya makao makuu ya wilaya. Sasa haya maombi tumeyapokea na kwenda kuangalia uwezekano wa kuzijenga barabara hizi. Ndugu zangu wa Misungwi, mambo ya elimu, afya, maji, haya mambo yanaendana na ukuaji wa watu. Jinsi idadi ya watu inavyokuwa ndivyo huduma hizi zinavyohitajika.
Niwahakikishie serikali ya Chama cha Mapinduzi hatuna mwisho kwenye kutoa huduma hizi. Jinsi mahitaji yatakavyokuwa yanatokea ndivyo jinsi tutakavyowahudumia watu. Lakini vile vile tunatambua maendeleo ya jamii kwanza, lakini maendeleo ya kiuchumi yanafuata. Tuko na nyinyi katika ujenzi wa miundombinu yote, iwe ya reli, iwe ya barabara, iwe usafiri wa kwenye maji, iwe usafiri wa kwenye anga. Serikali ya Chama cha Mapinduzi iko na nyinyi. Lengo letu ni kuiona Mwanza na wilaya zake inakuwa Mwanza ya maendeleo, Mwanza inayokuwa kiuchumi, Mwanza yenye watu wenye elimu na afya njema. Mwanza oye! Misungwi oye! Kazi na utu. Ndugu zangu, sasa niombe kura na nimuite mbunge hapa kwangu, mgombea ubunge, ili nimkabidhi ilani madiwani wanaokuja kura.
Chama cha Mapinduzi zinazofanywa.
Ilani ni mkataba pamoja na wananchi wa Misungwi ambayo imeelezea mafanikio na mambo yatakayofanyika kwa miaka 5. CCM oye!
Ndugu zangu wa Misungwi, tumekabidhi ilani. Moja kubwa ni ilani ya kitaifa na kitabu kidogo ni kitabu cha mkoa wa Mwanza ambacho kinaeleza kila wilaya ya Mwanza kuna kitu gani. Tumewakabidhi madiwani wenu pamoja na mgombea ubunge hapa Misungwi. Kwa hiyo wao wataendelea kuifanya kazi ya kuja kuomba kura maeneo mbalimbali wakieleza yaliyomo ndani ya ilani. Baada ya hatua hiyo, sasa tuombe kura. Mwenyewe Samia Suluhu Hassan, mgombea wa ubunge wa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, lakini mgombea ubunge wa jimbo la Misungwi pamoja na madiwani wetu.